Vipi sauti?
الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Haitoi.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
Labda simu na mashida. Muulize mwenyewe, labda simu yake sijui. Ah, shika sikia, sio?
Hadhirina, sasa tunasali baada ya mikeka kutandikwa hii, na tujitahidi kwa hadhiri, kwa sababu tunarusha live mubashara ulimwengu hadi
Iangalie ile kama inawaka. Ile mic ile kule iangalie kama inafanya kazi. Iangalie kwanza kabisa kabla hajaanza tukaribu kama jana, iangalie, hakikisha iko live. Eh?
haja kuonekana alikuwa
Inawaka kijani fresh.
katika hilo, japokuwa kuna tatizo la umeme, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze. Kesi Kimbara tusali. Haya, salatu jamii.
Allahu akbar. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah. Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil-yusra. Fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah.
الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah haqqa hamdi. Hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabi. Ulaika jundullah. Ala inna jundana humul ghalibun. Fa ayyuha almuslimuna wal muslimat, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zanguni, leo ni siku ya Idi na ni Idi ya kuchinja. Ndugu zanguni, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia amani katika nchi yetu, na tukawa leo tunaswali. Kuna maeneo mengine yana vita, hawana swala leo. Kuna maeneo mengine ni hatarishi kabisa. Walillahi alhamd, Mwenyezi Mungu amejalia Tanzania ni eneo ambalo bado lina usalama kwa raia wake. Mwenyezi Mungu atujalie kudumu na amani hii. Ndugu zanguni, hutuba leo itazungumzia neema alizopewa Nabii Allah Ibrahim na namna alivyorudisha mrejesho wa shukurani kwa Mungu wake. Mzee huyu Nabii Allah Ibrahim ni mtu ambaye aliishi katika ulimwengu huu, katika nchi ya Iraq, na Mwenyezi Mungu alimjaribu sana, na katika majaribio haya alifaulu. Unaweza ukajaribiwa ukashindwa ukafeli, lakini mzee huyu alijaribiwa akafaulu. Na sisi katika maisha haya tunaoishi ya dunia ni maisha majaribio. Mwingine anajaribiwa kuishi na wazazi wake, wanakuwa na umri mkubwa, anaugua. Matokeo yake mtu anaomba, huyu mzee kwa nini asife na mimi nataabika. Mwingine akakaa na mtoto anamwambia mwanangu fanya hivi, mtoto akawa hasikii, anamtengenezea mazingira ambayo siyo baba yake. Kila anapomwambia mwanangu fanya hivi, fanya hivi, asikii. Kila mwanadamu anajaribiwa, hakuna mwanadamu ambaye hajaribiwi. Hata tajiri naye usije kumuona kwamba ni tajiri ana jina kubwa, lakini naye anajaribiwa. Kazi kubwa ni kusubiri katika majaribio haya. Ndugu zanguni ambao mnaondoka, si vizuri hutuba inaendelea mkaondoka, si utaratibu wa dini, natakiwa msikilize hutuba. Ndugu zanguni, mzee huyu Ibrahim alayhi salatu wasalam amejizolea sifa nyingi ambazo Qur'an al-Karim imeeleza sana, lakini amefanywa kama ni kiegezo au ni marejeo. Kama mtu anataka kuiga, basi amuige Nabii Allah Ibrahim katika maisha yake. Mwenyezi Mungu anamweleza Nabii Allah Ibrahim katika sura ya 16 ambayo ndiyo yenye kufungua hutuba yetu ya leo, aya 20, sura ya 16 aya 120, anasema ina Ibrahima kana umma. Ibrahim alikuwa mfano mzuri wa kuigwa. Kama mtu anataka kumwiga mtu, amwige nani? Ibrahim. Kana umma, alikuwa kiongozi, alikuwa ni mtu wa kuigwa. Kanita lillah, alikuwa mnyenyekevu kwa nani? Kwa nafsi yake. La lillah, kwa Mwenyezi Mungu. Kanita lillah hanifan, alikuwa mtiifu kamili kwa Mwenyezi Mungu. Walam yakum minal mushrikin. Hizi ndio CV zake, hii ni taarifa yake ya mzee huyu. Hebu tuangalie kanita lillah Ibrahim, inna Ibrahima kana umma kanita lillah, mnyenyekevu kwa Mungu. Kwa nini alikuwa mnyenyekevu? Alijua huyu ndo Mungu wangu, nimekuja katika ulimwengu huu. Aura, mwanadamu anakuja katika ulimwengu akiwa mtupu.
Hivi vitu vyote anapokuja kupewa, anapewa ofa maalum, anapewa na Mwenyezi Mungu, akajua huyu ndo Mungu wangu, nimkamate huyu. Na ndio inatakikana mwanadamu siku zote ujue yule anayekufanyia hisani, mfanyie hisani, sio mfanyie nuksani. Si vizuri leo mtu kakusaidia, mtu leo kakupeka kazini bwana hapa, alafu unamfanyia nuksani, haifai. Baba yako amekulea, amekutoa kwenye marhala, leo baba yako unamuona sivyo, unamtukana. Ibrahimu alilijua hili, akawa kanita lillah, mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, hanifa, na alikuwa mtiifu kamili, wala yakum mshirikina. Aliishi na jamii ya ushirikina, na baba yake alikuwa ni katika washirikina, lakini hakushiriki. Hapa tunajifunza popote Muislamu unapokuwepo, hata umekwenda katika miji ya watu, watu wanatenda matendo yao maovu, jiepushe, baki na dini yako. Sifa nyingine alikuwa nayo mzee huyu, shakira al-an'umi, alishukuru neema alizopewa na Mwenyezi Mungu. Na ndugu zanguni, neema alizotupa sisi ulimwenguni wanadamu ni nyingi, hatuwezi kuhesabu namba yake. Allah anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na hata kama mtahesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kudhibiti namba yake. Mwanadamu kapewa kila kitu, kapewa ardhi mlishe. Hii imedhalilishwa ardhi, wal ardha wadaaha al-anam, kapewa bahari aivune, kapewa mito, kapewa miti hii msaidie, impewa oxygen, neema. Huyu ni mwanadamu kaneemeshwa huyu. Sasa huyu alijua Ibrahim shakira al-an'umi, alishukuru neema alizopewa Mwenyezi Mungu. Ijtabahu, Mwenyezi Mungu alimchagua, akhtarahu wa hadahu ila sirati mustaqim, akamuongoza katika njia iliyonyoka. Huyu ndio Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wa atainahu fi dunya hasana, tulimpa katika dunia wema. Wa innahu fil akhirati la mina salihin, na akhera atakuwa ni mwenye kuwa watu wema. Thumma uhaina ilaika, kisha tumekufunulia Muhammad, anittabi millati Ibrahim hanifa, mfate Nabii Ibrahim hanifa. Thumma uhaina ilaika, tumekufunulia Muhammad, anittabi millati Ibrahim, upate mila Ibrahim hanifa, mtiifu kamili, walam yakum min mushrikin. Ndugu zanguni, tuchukue hii sifa ya pili ambayo nimeeleza hapa, anifa, shakira al-an'umihi, mwenye kushukuru neema. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu tutakuwa tumshukuru. Sisi tumejaliwa ni wanadamu, tuna macho mawili, tuna miguu miwili na kadhalika. Hizi ni neema hizi. Kuna watu wengine hawana miguu, kuna watu wengine ni vilema, kuna wengine ni wagonjwa toka amezaliwa. Ni neema hizi, zitumie vizuri. Cha kujiuliza mimi na wewe, je, sisi tunazitumia neema hizi sawa sawa? Hilo ndio jambo la msingi ambalo mwanadamu atakuangalie. Je, toka asubuhi wewe mpaka unalala unatemea neema za Mwenyezi Mungu? Je, wewe unaleta mrejesho kwa Mwenyezi Mungu? Ndugu zanguni, katika tafsiri ya wazi kabisa, sisi hatumshukuru Mwenyezi Mungu na tunakwenda kinyume na Mungu. Na ndio maana mabalaa haya mnayoona hapo katika ulimwengu ni matokeo ya sisi hatuendi sawa sawa na Mwenyezi Mungu. Na siku zote mwanadamu anapokwenda kinyume na Mungu wake, anapokwenda kinyume na baba yake, mama yake, huyu ameshapata hasara. Waislamu, ndugu Waislamu, moja katika jambo ambalo sisi tunakwenda na Mwenyezi Mungu kinyume ni kufata utaratibu. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu baada ya kuumba ulimwengu huu alileta mitume, arsala rusula wa anzala alkutuba, alileta mwongozo ili wanadamu waishi katika mwongozo. Leo Mjapani akitengeneza gari yake anaweka mwongozo. Leo Mchina akitengeneza simu yake anaweka mwongozo namna ya kuitumia simu. Huwezi kwenda kinyume na system ya simu ukaenda sawa, simu utaiharibu hiyo. Na Mungu alileta Qur'an Karimu ni mwongozo. Sisi tumekataa mwongozo wa Mungu. Ulimwengu mzima huu, si Arabuni, si Afrika, si Ulaya, watu wamekataa kuishi anavyotaka Mungu. Wameamua kutengeneza katiba zao na miongozo yao, wanakwenda wanavyotaka wao. Hii ni hasara. Kwa msingi huo, kama tunakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu, tusifikirie kwamba tutafanikiwa. Ni lazima twende Mungu anavyotaka Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, Tukiishi vile Mungu anavyotaka, ulimwengu utageuka huu, utakuwa hauna vita, hauna mabalaa. Lakini tukiendelea hivi, Mwenyezi Mungu anasema hivi, sisi tunakwenda hivi. Mwenyezi Mungu ametuletea nguo za kuvaa, mwanadamu kaletewa nguo avae, mwanadamu katukuzwa. Walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza mwanadamu. Leo mwanadamu karuhusiwa atembee utupu. Mwanamke anatembea utupu na mwanamume anatembea utupu. Mwanamke anasuka nywele na mwanamume anasuka nywele. Humjui mwanamume nani au mwanamke nani. Mwanamume anavaa kaptura, mwanamke anavaa nini? Pensi nyanya. Haya ni mabalaa yametokea, watu wanaenda kinyume. Kama ulimwengu hauna Mungu, kama huu ulimwengu hauna Mungu, tunakwenda wapi sisi? Ndugu Waislamu, huyu Mwenyezi Mungu ndio alotuletea mtihani safari hii. Kaleta mvua ulimwengu mzima kuonyesha kwamba yupo, hataki kulipiwa Mwenyezi Mungu. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumsome mtume huyu namna alivyokuwa anaishi maisha yake yote, aliishi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, katika sifa nyingine aliyokuwa nayo Nabii Allah Ibrahim, sitaki hutuba yangu ichukue muda mrefu, watu wanaenda kuchinja, namaliza wakati wote. Sifa nyingine, alikuwa ni mtu ambaye ana subira. Subira yake ilikuwa imepitiliza. Dua za mitume, dua zao ni makbul. Na si mitume, mtu yote mwenye kuswali swala tano akajiepusha na madhambi, basi Mwenyezi Mungu amempa maalum kumuitika dua yake. Sio mpaka shekhe. Shekhe inawezekana dua yake siitikwe na mambo yake yamejificha, lakini akawa muumini mcha Mungu kuliko shekhe. Dua zinaitikwa. Nabii Ibrahim kamuomba Mwenyezi Mungu, naomba mtoto. Wa mtoto gani? Mtoto mwenye sifa njema atakayerisi hii kazi ninayoifanya ya dini. Na hii ndio jambo zuri, kabla hujafa wewe, hebu omba Mungu, nipe mtoto mwema atakayerisi kazi yangu hii. Imechukua muda mrefu, Mwenyezi Mungu akanyamaza kimya, kana kwamba Mungu asikii, kumbe Mwenyezi Mungu anasikia. Ikamchukua, anaomba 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 mpaka umri wote umekwenda. Mtoto kwenye uzee tena, na mkewe sasa inakuwa viungo vimeshafunikwa. Mkewe anasema leo nitapata mtoto kwenye utu uzima. Jambo la ajabu hili. Nabii Ibrahim anapata mtoto, anapata watoto uzeeni. Na hii ni sunna Mwenyezi Mungu. Unaweza kumwomba kitu Mungu kila mwaka kila mwaka, Mungu akanyamaza kimya, lakini baadaye akakupa kitu kikubwa sana. Kwa hivyo endelea na dua zako, usije ukawa tamaa. Nabii Ibrahim anapewa mtoto uzeeni baada ya subira, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu, anasema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibar Ismaila wa Ishaqa inna rabbi la samiu dua. Anapata watoto mitume uzeeni, baba mtume, watoto mitume. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukamwomba alafu Mungu akakuacha hivi hivi. Kuna muda unaweza kuomba, huyu nikimpa mali huyu, huo msikiti hanao. Inna rabbi la samiu dua, Mwenyezi Mungu anasikia dua. Lakini Nabii Ibrahimu huyu alikuwa ni mtu wa kipekee, alimpenda Mwenyezi Mungu kuliko chochote. Na hapa ndio nitamalizia hotuba yangu, namna ya kupenda. Ikiwa mimi ni mzazi na nyinyi ni wazazi mlio wengi, mapenzi mwanadamu atakuwa mpende Mwenyezi Mungu kuliko chochote, kuliko mke wake, kuliko mtoto wake, kuliko chochote. Hii vitu mwanadamu anapewa, lakini vinaondoka. Sehemu ya mapenzi, moyo, mapenzi yanakaa katika moyo. Mara nyingi mwanadamu mapenzi yanakaa katika moyo. Ukaja sehemu ya moyo akakaa mke sana, akakaa mtoto sana, ikakaa mali sana. Siku ya kuja kuondoka mtoto wako akifa, utaumia sana miaka na miaka. Mume akakaa sana ndani ya moyo, siku anakuja kuondoka mume, moyo unauma sana. Eneo la moyo akae Mwenyezi Mungu peke yake, akae peke yake, asikae mwingine. Pambana ndani ya moyo wako, usikae mpira. Japokuwa watu wengi mipira imekaa katika moyo yao.
Miziki sikae katika moyo, akae nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majaribio aliyomjaribia huyu Nabii Ibrahim alimwambia mchinje mwanao. Majaribio haya, anaweza kuja mtu leo ndani ya nyumbani kwako una 10,000 na mtu ana shida siku ya sikukuu, na ndio ile ile shekhe, mimi naomba au nini nyumbani kwangu si vizuri, toa 10,000 hiyo, mwambie mkeo inshallah Mungu ataita badali. Baada hapo nakuja 100,000 naingia. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatusemi kwamba mtu atoe yote, lakini Mungu anatoa majaribio mengine. Nabii Ibrahim anasalimu amri yeye na mwanawe, lakini nataka kuonyesha hapo kidogo, huyu mtoto aliopatikana alipatikana uzeeni na alikuwa ni mtoto mwema. Aliomba Mwenyezi Mungu, nipe mtoto mtaratibu. Mtoto alikuwa mtaratibu. Sikiliza maelezo aliyotoa baba kwa mwana, na tuangalie watoto wetu ambao tunawazaa. Tunao hawa mwendo kasi, hawa walokuja hawa ni matokeo ya malezi yetu. Tumefeli katika maadili, tuna haja kubadilika, tuna mitihani sisi. Nabii Ibrahim anamwambia mwanawe, nimeona usingizini mwanangu nakuchinja. Inni raaitu fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Unasemaje mwanangu katika hili? Mtoto akajibu majibu haya. Msikilize mtoto mwenye maadili aliolelewa. Hawa ndio watoto tunataka tuwe nao. Anamwambia fa'al ma tumar. Mzee, unaniuliza hili swala, Mungu nauliza. Hakusema fanya ulichoota. Sikiliza ibara hii, fa'al ma tumar, fanya ulipo amri. Mimi ni wa Mungu na wewe ni wa Mungu, nichinje niue. Tekeleza amri. Angalia mtoto huyu ni mtoto gani katika ulimwengu huu unaweza kusema hilo? Anakwanza wewe. Mtoto mwenye maadili anasalim amri. Falamma aslama watallahu jabin. Baada kusalim amri Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema inna hadha lahuwa albala'u mubin, ilikuwa ni jaribio kubwa katika majaribio ambalo Ibrahimu alijaribiwa, ilikuwa ni kubwa, ni jaribio hili. Sasa baada ya jaribio hili Nabii Ibrahimu akapanda daraja, akaenda moja kwa moja. Siku zote unapojaribiwa ukafaulu, Mwenyezi Mungu anakutoa chini na kupeka juu. Mwenyezi Mungu akamfanya Ibrahim Khalilur Rahman, mwandani wa Mungu. Kwa na sisi tuombe Mwenyezi Mungu atupe watoto wazuri. Lakini watoto wazuri wanalelewa. Ajabu ambayo ipo kati yangu mimi na nyinyi, watoto wetu tuna mapenzi nao kuliko chochote. Baba anaweza kuamrisha mtoto aswali, mama ndani ya nyumba akakataa. Wewe unasilisha huyu mtoto, ushehe gani huo, jambo gani hili? Wewe unajua machungu uliokwenda nao leba mimi. Ndani ya nyumba panakuwa pana vurugu. Mama hakasiriki mwanawe kuswali, mama anaona mwanawe aliposhindwa kwenda shuleni. Haya ndio ambazo tunazo katika majumba yetu. Kuna mivutano ndani ya majumba. Zamani ilikuwa mtoto akikosea mtaani anatiwa adabu, na akifika nyumbani anatiwa adabu. Lakini leo misuguano iko kati ya mtu na mkewe. Ndugu zanguni, tunapoondoka hapa tunakwenda kaburini, hatuna sehemu nyingine. Hawa watoto kama hatukuwalea, ikawa baba na mama wana kauli moja, hizo itakuwa ni vurugu, na watapatikana watoto mtaani, itakuwa ni vurugu. Kutujitahidi sana, baba ndani ya nyumba asimame katika responsibility, jukumu lake, na asikubali kukaliwa juu na mtu mwingine. Mke asije kakaa juu akamkaa kichwani mumewe juu ya maadili. Mwanamke atii, lakini asiwe ndiyo mwenye kumbabe, la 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 la. Lakini panapotokea tii, akisema kitu atii, mumewe akisema kitu kinachofaa atii, yeye atii na mtoto atii. Sio mwanamke asiyetii. Ikiwa ndani ya nyumba mwanamke atii, hizo ni vurugu. Ukiona nyumba inayumba, mmoja katika wao Nguzo ya nyumba nani? Baba. Ukiona nyumba ina nyumba, baba hayuko sawa, anaenda huko kwenye majumba ya mipira huko mpaka usiku, huku mambo yanaharibika. Kwa hivyo mwanamme asimame sawa sawa na mwanamke asimame sawa sawa. Lakini kitokezea mwanamke naye haiko sawa sawa, basi elewa anahatarisha nyumba na matokeo yake ni madhara. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipotaka kumchezea Mtume alipotaka kuchezewa na wake zake, Mwenyezi Mungu aliingilia kati. Alimwambia mmoja katika wake zake, na kuambia jambo hili ni siri kati yangu mimi na wewe na Mwenyezi Mungu. Yule mwanamke akaitoa, mke wa Mtume akaitoa siri. Alipoitoa siri, Mtume ana mawasiliano bana, kama walivyo wanazuoni wana mawasiliano bana. Anaweza kuwa anakujua wewe taarifa zako, ananyamaza tu. Mwenyezi Mungu hakukubali katika hili. Akamwambia, we mke wangu umetoa siri yangu. Akaruka yule mwanamke kimanga, maana mpaka adha, nani kakwambia? Akamwambia nabani Allahu al-alimul khabir, kanambia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika hili hakukubali kuona nyumba ya Mtume inavurugwa. In tatuba ila Allahi faqad sakat qulubukum wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril. Tutaingia vitani kupambana na nyinyi, na kinyume tutamwambia Mtume akuacheni nyinyi wote, akupeni aape wanawake wengine, kanitati, abidati, saihati, taibati, mabikra. Nyinyi mshakuwa watu wazima, atapata vigori kabisa. Msimchezee Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wanawake wakasimama. Leo kuna wanawake gani leo namwambia kitu akarudi nyuma? Ukimwambia usiende kwenye harusi basi kashajipara huyu anatoka. Ha! Jamani, imekuwa ndoa tunaishi kihuni. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Allahumma fil lana dhunubana wa kaffir anna sayatina wa tawaffana abrar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'anna. Mwenyezi Mungu tujalie salama katika nchi yetu na katika miji yetu. Utupe taufiki. Alikuwa hajakuwa na mke basi Mungu ampe mke mwenye kheri. Alikuwa hana mume ampate mwanamume ambaye mwenye kheri na yeye. Alikuwa hana mtoto basi apate mtoto kwa kheri. Majumba yatulie na utujalie salama katika nchi hii na ujalie mtawala katika nchi hii asimame katika kheri. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid mubarak.
Hapa pa karibu ndani ya madrasa hii.
Unakimbia nini? Karabao hapo. Ni muda man.
Iko live ile shehe. Oh, mashallah.
Wa, iya.
Oh, habibi, la leo bwana. Hamjambo. Habari za muda. Nimeshukuru kuona bwana. Tutapanga wakati wote tutayarishe na kutuba.